Wakazi kutoka maeneo ya Mvita mjini Mombasa wamepinga vikali mradi wa kujenga bwawa la kuogelea unaosemekana kuletwa na mbunge wa eneo hilo, jambo ambalo limeonekana kuwakera wenyeji hao. Fatuma Salim, mama mtaa Majengo Mapya, ni mmoja wa wakazi walioungana kulikemea swala hili. Ameweka wazi kuwa wanafunzi wengi kutoka shule ya msingi ya Mvita wametoka katika familia duni na maskini zinazozongwa na hali ngumu za kimaisha.
Sasa mimi ninakuja hapa nashangaa naona mbao zimekuja, na ukiuliza naambiwa kwa jengwa swimming pool. Nashangaa swimming pool area hii, watoto wenyewe kwanza skuli ingeboreshwa, watoto wakawa vizuri, ndio kama mambo ya swimming pool. Watoto wenyewe wakija skuli uniform hawana, viatu wenyewe hawana. Leo swimming pool itakuwa itaka malipo, watalipa na nini hawa wazazi ikiwa hawezi kuwa maintain watoto wao vizuri? Kwa hivyo sisi hilo jambo la kushangaza kwanza, na pia sisi watu wa area mpaka tuitwe na wazazi pia wangeitwa wakashauriwa, lakini swimming pool itajengwa kichwa kichwa hapa, watoto watakuja kufa hapa bure.
Akiunga mkono shutuma hizo, Atan Mbarak, mkaaji na mzaliwa wa eneo hilo la mradi, huku akiwa amejawa na hamaki, ametetea vikali ardhi hiyo inayotumika na vijana kufanya mazoezi ya michezo mbalimbali. Amesema hakuna mwenyeji hata mmoja aliyehusishwa kutoa maoni kuhusu mradi huo, huku akiongezea kuwa hawatakubali kurudishwa nyuma katika kuhamasisha vijana kutoka katika hali ya uhalifu, akiongeza kuwa wengi wao wanaofanya mazoezi katika uwanja huo ni wale waliojinasua kutoka kwa uhuni na vikundi vya uhalifu, akihofia kuwa zoezi hili huenda likafanya wakarejea katika hali zao za awali.
Na tuko hapa kutetea ile ardhi ambayo ni ardhi ya umma, si ardhi ya mtu binafsi. Kitu cha kushangaza, sisi ni wazaliwa hapa, tuelekea miaka 40 sasa, na mpaka sasa hakuna jambo lolote tuliokuona ground ikifanyiwa. Sasa kumekuja watu wanataka kufanya swimming pool katika ground without any public participation. Hakuna mtu yote aliitwa kama kiongozi, hakuna mtu yote aliitwa kama mwananchi aje hapa, aje tukae chini tujue tuwafanya kitu gani. Mimi ikiwa ni kiongozi na nikiwa ni mtu wa kwanza kufanya mazoezi kila asubuhi hapa, na siwadanganyi, hata asubuhi mkija hapa mtaona vijana wanavyofanya mazoezi. Tumefanya kazi ngumu kuwatoa vijana maskani, tumefanya kazi ngumu kuambia vijana waweke mapanga kando ili waje wafanye mazoezi. Sasa tunataka kujua, mtuambie, je, mwaridhika vijana wakishika mapanga? Sisi tunakwenda mbele, viongozi wengine wanaturudisha nyuma.
Hata hivyo, Khalid Mohamed, mmoja wa viongozi wa vijana wanaocheza mpira katika ukumbi huo, alisihi serikali kukiboresha kiwanja hicho zaidi badala ya kukiharibu, kwani lengo lao ni kukuza talanta zao, jambo ambalo limesaidia vijana kuweza kupata ajira na kupata fursa kuchezea timu kubwa kama vile Ujerumani na Slovenia.
Kuna vijana wengi wametoka hapa ambao sasa ni mapro na wengine wanachezea Premier League ya Kenya daraja kuu. Wengi wako Bandari, wako Ulinzi, walikuwa Gori, Tusker, Mathare, na wengine wako Jerumani, wengine wako Albania, wanatoka hapa hapa, wengine wako ndani Slovenia, wanatoka uwanja huu. Leo wewe utaifanya hapa kuwe swimming pool, itakuwa ni jambo ambalo la kuwavunja vijana moyo na ile talent yao kupotea. Kwa hivyo ujue talent ikipotea, uhalifu hauko mbali, kae ukijua uko karibu. Na unapokuwa karibu itamshawishi serikali sasa ilazimike kufanya kazi ambayo hakutarajia kwamba itatokea. Kwa hivyo kitu cha muhimu, mimi naomba mradi uachwe.
Mheshimiwa, wataka nini Mvita? Kama wataka kuibeba pia Mvita yote, tuite sote utuambie watakaibeba Mvita, tutakubali sawa. Lakini kwa mradi huu ulioleta hapa, kama kweli ni swimming hapa Mvita ifai. Nafikiri rekodi ya Mvita tunao sisi ambao twalala ndani ya Mvita. Swimming hapa haiwezi. Na seven na side. Seven na side waweza ukarekebisha uwanja. Na kama mheshimiwa kwako hapa, angalia Kongowea wenzako wamefanya mambo ya kikweli. Ground ukenda wanacheza watu 11. Ukisema weka 7 na side ndani ya Mvita hapa itakuwa ni aibu kwako. Tengeneza uwanja ule, sifa itakuja kwako. Lakini kutokea swimming hapa ni kama unawatoa sadaka watoto wa skuli. Diver ziko zake ndani kule wavuta sigara, mtoto wa watu yuazama hapa. Lawama itakuja kwako. Hapo sisi hatuungani na wewe kabisa mheshimiwa. Na lawama siku zote si mzigo. Naongea kama mzaliwa wa Mvita.
Mheshimiwa, swimming hatutaki.
Kwengineko, Fahad Abdulaziz, kocha wa timu ya Mvita Youngsters, amesema kuwa wamekuwa wakifanya mazoezi kwa miaka 8 sasa, na iwapo mradi huu utapewa kipaumbele, basi vijana wengi watapotea na hata kurudia uraibu.
Leo tulikuwa na mazoezi hapa na kiwanja kama tunavyoona huko nyuma mbao zimeingia sasa, program sijui itakwenda vipi. Nadhani tuko na timu hapa sasa ni miaka 8 tuna train hapa. Kama walivyoongea wenzangu, kuna timu nyingi sana. Ushaona eh? Mimi mwenyewe nikihandle timu ya Mvita Youngsters ambayo inacheza ligi iko hapa. Tuko na timu ya watoto kuanzia under 10, under 12, under 14, under 16, zote zina train hapa. Kwa hiyo ikiwa uwanja huu utakuwa unawekwa project ya swimming pool, then uwanja ule hautotosha, tutakuwa na msongamano na tutakwenda tutalose vijana. Kwa hiyo naomba please, project kama hii istopishwe, watu walizingatie vizuri.
Esther Nzuma, Runinga ya Al Shifaa, eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa.